Kwani unashindwa kusimama kwenye msimamo wako kama mwanaume? Mlinda familia yako, mwangalie dada yako. Umekaa tu kama vile nini? Kwani umepooza wewe Baraka kama ng'ombe alikosa chanjo wewe?
Wewe Fau, mbona una tabia mbaya? Yaani dakika moja tu nilikuacha humu ndani, umeweza kuingiza mwanaume ndani ya nyumba kakako.
Mke wa kakako umemfanyia nini mpaka akupige?
Nimfanyie jambo gani? Nimfanyie jambo gani? Afu shemeji usinzingue, umesikia?
Alafu kwanza nataka nikuulize, wewe kwa nini usikae kwako? Kwa nini unakuja kuja hapa? Si ukae kwako, si umeolewa, si ukakae nyumbani kwako? Sasa sikiliza, hapa utaondoka. Na wewe.
Ni ya bwana. Niambie. Mai kweli. Haki. Mbona una haraka bwana, muda bado, usiondoke.
Tuondoke bwana. Bwana, hebu twende bwana.
Njoo bwana, muda bado.
Unajua mimi nachelewa. Tuondoke.
Nyau.
Tuondoke.
Njoo.
Unataka unikere, tuondoke.
Njoo bwana. Njoo bwana, mbona mwoga mwoga?
Bwana, hebu acha hayo mambo bwana. Sasa hivi dada.
Nyawe. We nenda tu, nikipata hela nitakutafuta.
Hamna shida kwa sababu vipo tu kule nyumbani nimeviweka, nikaona nikija napo leo unaweza ukawa hauna hela. Wewe ukipata hela utanitafuta.
Okay, sawa.
Baadaye.
Haya, poa. Sasa na wewe wifi nini? Mgeni anakusalimia hata kuitikia uitikii.
Hivi unakaa sawa sawa? Unajitambua wewe? Kwa heshima ipi mlionionyesha mpaka niweze kuitikia salamu yenu? Eh? Wewe Fau, mbona una tabia mbaya? Yaani dakika moja tu nilikuacha humu ndani, umeweza kuingiza mwanaume ndani ya nyumba kakako. Eh?
Bwana wifi yule sio mwanaume wangu yule.
We, koma, ishi hapo hapo. Fau, taarifa zako zote ninazo. Ninazo taarifa zako zote. Ila nilikuwa natafuta kupata ushahidi ili niweze kuzungumza na wewe. Kwa hili nakwambia, siwezi kulifumbia macho. Lazima kakako atakapokuja nimwambie.
Hamna lolote wifi, mgombanishi tu. Una lolote. Je, nijua kama ndo Fau. Nitamchezea mchezo yule. Da pili.
We nini? Nini sasa? Niambie nini?
Wifi kanipiga.
Kakupiga?
Ndio.
Kwa nini amekupiga? Amepata ujasiri gani wa kukupiga? Kwa sababu Gani umemfanya nini?
Mimi kanikuta tu pale kanipiga mkofi mara niponya mara hivi.
Wewe sikiliza, sema ukweli wako bwana. Wifi yako sio chizi mpaka akupige wewe. Wewe kuna kitu umemfanyia, sema unaficha, unashinda kumwambia dada yako.
Afu wewe tumia akili wewe. Yaani mtoto amekuja analalamika amepigwa, unamkandamiza akupiga bila sababu. Wewe chizi huyu. Kwa nini asingesema kama amepigwa na sababu? Alafu wewe hivi anakupiga anapata ujasiri huo wapi?
Kanipiga tu bila sababu.
Jamani, ameacha madumu anakupiga kwa nini? Mimi najua sipendi kunyanyasiwa wadogo zangu ujue. Na kwa nini mnakaa kimya siku zote mnafanywa vitu kama hivyo vya ajabu? Eh?
Sijamfanyia chochote.
Kama kweli familia ya machizi.
Kwa hiyo mimi chizi nimepaka kinyesi mwili mzima. Wewe pumbavu nini? Kuwa na heshima, acha matusi ya reja reja. Mshenzi ni mdogo wangu. Ngoja nimuonyeshe show.
Wewe sema ukweli wako. Mke wa kakako umemfanyia nini mpaka akupige?
Nimfanye jambo gani? Nimfanye jambo gani? Afu shemeji usizingua umesikia? Mnaenda wapi na pili?
Wewe mpumbavu nini? Wewe hujui kama mdogo wangu amepigwa? Mimi kama dada siwezi kuona upuzi kama huu. Kwa nini wana ujasiri wa kunyanyasa hawa? Wanafanya kazi asubuhi, mchana, jioni, hawapi kula, anawanyanyasa. Kwa sababu gani? We, ukome ni usipende kuingilia familia yangu, sawa? Huyu sio ndugu yako, umemkuta tu kwa ajili yangu. Kwa hiyo anavyofanyiwa mimi ndo natakiwa nipambane. Acha pambana na maisha yako, mpumbavu mkubwa wewe.
Chinja yo.
Nakwambiaje? Yes, chizi. Mimi chizi wa machizi. Ngoja nikamuonyeshe ki. Namburuza yule mbwa yule.
Alafu nini? Familia ina matatizo sana nyinyi.
Na nini bwana? Toka hapa. Kitumbo kaembe ngwangwa.
Bwana angemiliki ubanda mara kumi.
Sasa tunaenda wapi shemeji?
Twende huko kwa dada yako alipo.
Nenda kwa ubanda.
Wasaude! Wafisadi! Toka humo ndani mwenyewe. Wasauda!
Dada, mbona makelele? Mbona unabwata bwata tu?
Mpuuzi nini? Unashindwa hata salamu, mbona makelele unabwata bwata na bwata nini?
Nipo ndani huko nasikia kelele zako, kuna nini?
Hivi wewe Baraka, nataka nikuulize kitu. Hivi wewe hapo umewekwa kama nani?
Nimewekwa hapa kwa ajili ya kumsaidia kazi kaka.
Kumsaidia kazi kaka eh? Na vingine hakuna? Hivi wewe Baraka, kwa nini unashindwa kumlinda dada yako? Yaani unamwacha dada yako anapigwa, ananyanyasika na wewe pia ukiwemo. Lakini umenyamaza tu kimya, unategemea nini? Wewe si mwanaume wewe. Kwa nini unashindwa kusimama kwenye msimamo wako kama mwanaume? Mlinda familia yako, muangalie dada yako. Umekaa tu kama vile nini? Kwa nini umepooza wewe Baraka kama ng'ombe alikosa chanjo wewe?
Nipo tu lakini sio kwamba, kwani shida nini?
Shida huijui? Wewe hujui kama dada yako amepigwa hapa? Haya, nataka unijibu swali hili moja. Huyu shemeji yako anakunyanyaseni kunyanyaseni. Wewe sina kuuliza wewe mpumbavu nini wewe?
Ah, shemeji kusema kweli anatunyanyasa. Nikisema atunyanyasa sio kweli kwa sababu sometime hata mimi mwenyewe ananinyima chakula.
Hivi una akili kweli wewe? Wewe mbona umezorota sana wewe? Yaani angalia matukio hayo, lakini bado upo tu umekaa ufikirie wala uwazi. Ah, kwa hiyo unataka kutengeneza nini hapa? Ah, shemeji yako yupo hayupo?
Ah, hapa hayupo, ametoka kidogo.
Sasa hapa sitoki. Si amezoea kuwachezea nyinyi mlopoza kama mikojo ya asubuhi. Hapa sitoki. Amechokoza moto, amechochea moto, sasa unamwakia. Hapa sitoki jino moja. Kauchochea moto sasa umeshamwakia. Jinga mkubwa. Yaani wewe unakaa kaa tu umekuwa mzembe Baraka. Yes, amezoea kuchezea vyeusi, sasa mimi cheupe nitamtia doa. Sura kaa kitezo. Yaani leo ni yani toka na wewe hapa. Toka! Liangalia lilivyopooza kama dudu vile.
Hey, wow, wifi yangu.
Koma. Shika hapo hapo. Wifi yako wewe unaishi kama mimi? Mchawi mkubwa wewe. Nini?
Wifi, mbona maneno yanakutoka hivyo?
Wifi una roho mbaya, unafanana na shetani. Mshenzi nini roho? Una haya wewe.
Kwa hiyo Fau kaja huko kugeuza maneno.
Fau chizi.
Fau chizi yule. Yule ni msichana tena mwali, mwali aongope. Toka lini akaongopa? Mimi nakwambiaje, wewe una roho mbaya, wewe sumu. Mwangalie mbavu mbwika kulela mibigaloweka. Una haya wewe. Wewe unaacha kuishi na vizuri na ndugu wa mume, unakuwa na roho mbaya kiasi hiko. Nani atakusaidia? Nani atakusupport mbwa kama wewe?
Pili, unajua nakuheshimu. Alafu tambua upo nyumbani kwangu. Unavotoa maneno yako kwenye kinywa chako, naomba uyapangilie vizuri.
Wewe unataka heshima wewe? Ungekuwa unataka heshima usingewanyanyasa wadogo zangu. Kwa nini unanyanyasa wadogo zangu? Wamekaa hapa kwa kaka yao, hii nyumba yako. Haya maisha yao hapa yote yako. Hapa ni kwa kaka yangu. Wale ni wadogo zangu, waache waishi wana haki zao. Kwa nini unafanya roho mbaya? Ndugu zako wao unawasaidia, ndugu zangu mimi unawanyanyasa kivipi? Sasa mimi kama dada yao siwezi kulifumbia macho hili swala. Wewe si umezoea kuwapiga wadogo zangu. Sasa nipige mimi. Ah, unasemaje nipige?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ni hili hili la leo au ulikuwa na jambo lako la muda mrefu ulikuwa unatafutia sababu?
Iwe ni hili lingine yapo hivi, nimekuja kwa ajili yako na ndio maana nimevaa bugaru. Wewe unasemaje?
Kwani wewe unasemaje?
Nakusikiliza.
Nakwambia umuumize nani?
Sauda nitakuumiza ujue. Sauda nitakuumiza.
Umuumize nani?
Sauda nitakuumiza.
Mwanaume
Acheni bwana.
Sauda nitakuumiza.
unamuona nani?
Sauda nitakuumiza.
Unamuona nani mwanamke wewe? Wewe si mwanamke?
Sauda, Sauda, Sauda nitakuumiza nakwambia.
Niachie. Eh?
Sauda.
Nini?
Vipi jamani?
Tulia kwanza.
Niachie.
Mwache.
Niachie.
Niache.
Tulia bwana.
Hivi kosa langu mimi nini? Ni nini kosa langu? Nimefanya nini? Yaani nimfumanie Fau na mwanaume asubuhi alafu unakuja kuleta fujo nyumbani kwangu?
Wa mwongo.
Muongo kweli wa dada.
Huyu fahamu mdogo wako ni aliyasikii. Mimi si nimekwambia wewe unaleta ubishi. Umeona sasa kilichomkuta?
Achana na sisi ana kuhusu.
Wewe muongo shemeji, muongo.
Achana na mdogo wangu.
Muongo.
Wewe una roho mbaya, mshenzi mkubwa. Umtese mdogo wangu mimi nikuangalie. Bahati yako wewe. Umegombelezwa haraka haraka ningekuwa mbwa wewe.
Wewe Baraka, mpeleke shemeji yako ndani kwanza.
Kwa nini mwache wewe? Bahati yako sijakula kia Mungu leo sija. Fau, unaona nafadhalilika. Mimi nitamuumiza vitu.
Hata ujala kwa kweli.
Sitaki. Wewe mpumbavu mkubwa. Kwani unamtetea yule? Unataka kunitetea mimi mkeo, unamtetea yule fisadi, mshenzi. Ala yako ndio mimi najua. Mshenzi. Fau.
Hivi. Kwanza tulieni kwanza. Hivi una akili kweli wewe? Yaani wewe umemsikiza mdogo wako unafanya fujo kaka yako. Eh?
Ndio.
Na ushajua mdogo wako kweli ni mambo anafanya sio mazuri.
Kwa hiyo mimi chizi, wewe mpumbavu nini? Kwa nini umtetee yule usimtetee mimi mkeo? Wewe una akili wewe mwenyewe. Niache, niache nakwambia.
Sasa sikiliza, ndio. Sasa sikiliza.
Na uhakika.
Na wewe kelele. Umesikia? Napongea dadako sitaki maongezi. Kelele kwanza nakwambia kabisa. Nitakupiga mikofi sasa hivi, umesikia? Sitaki mzaa kwanza.
Hey.
Umesikia? Ah, alikuwa tuondoke nyumbani.
Siendi. Umelikoroga, siwezi kumwacha wadogo zangu wanateseka. Mimi nikaondoka. Nenda.
Uendi. Mimi naondoka.
Nenda bwana, usituchanganye hapa.
Wewe mwenyewe umejiona. Mimi mwenyewe nimekustiri tu, una sura mbaya ueleweki.
Nashangaa ulipendea nini ile?
Njaa tu.
Njaa kumbe.
Na kama muondoke na nikongo mwingi mbwa nyie, mtakaa hapo nje.
Tunaingia kabisa wewe.
Achana naye, achana naye, achana naye.
Weda pili. Nimekwambia mimi wifi mchoyo. Haya umeona mpaka saizi hajapika.
Nakwambiaje? Apike, asipike, awepo, asiwepo, hapa sitoki, sibanduki. Namsubiri asijifanya kidume cha mbegu, mimi kijiki cha mbegu. Nitakuonyesha show. Ha. Nakwambiaje? Sitoki hapa.
Ninyoshee mtu shoga yangu.
Nishaagiza nguo zinakuja. Ha? Unauliza? Na tutamkomesha kweli?
Kaka huyo. Leo.
Karibu. Karibu ndugu yangu. Jamani, haya lete tena hiyo mizigo tubebe tuingize ndani. Leo tupo sisi, hauna subiri kisha nikupe aje kubeba hapa tukose. Lete kaka basi mapema.
Kaka za macho.
Jamani. Si vumbi hili jamani. Mume wa mtu koko kichwani. Jamani. Hivi unajua mdogo wangu umepungua sana. Kwa nini? Yaani tangu uuze shamba ulikuwa na hela kibao, lakini sasa hivi ununua tena hiki kikolokolo basi ndo mambo yote yameharibika. Mbona umepungua hivyo? Unaona akili ya mwanamke? Yaani kijali tu ndugu yangu anataka kukutoa roho. Kwa nini?
Achana naye, sisi ndio ndugu zako tupo. Kwani si ubaki na sisi? Kwani lazima kuwa naye mwanamke?
Mimi mbona siwaelewi nyie? Mimi nimepigiwa simu, umekuja hapa, umefanya vurugu, mmempiga mtu, mmefanya fanya nini sijui.
Sisi
Tumempiga mtu.
Alafu kwanza nataka nikuulize, wewe kwa nini usikae kwako? Kwa nini unakuja kuja hapa? Si ukae kwako, si umeolewa, si ukakae nyumbani kwako? Sasa sikiliza, hapa utaondoka. Na wewe hapa kama pamekushinda uondoke. Mimi sitaki kabisa vurugu, sitaki mambo yenu.
Mimi huyo.
jamani, kaka yangu leo hii unaongea maneno haya, mimi nimekuwa mbaya.
Nenda kwako bwana.
Kwa hiyo si mwanamke amekusababisha mpaka unatuona sisi ndugu zako wa damu wabaya, si ndio? Leo ndio imekuwa hivi, udugu wetu umefarakana kwa sababu ya mwanamke. Hivi kweli ndugu yangu, kweli unanifukuza mimi kwako? Mama!
Pili, nyamaza.
Niache mimi. Unadhani mama angekuwa pote angetokea hivi? Mwanamke kweli atusababisha sisi tuachane? Wali ya jamani. Mimi bora niende nikalie tu kwenye kaburi la mama mimi. Huyu sio mwanamke. Huyu shetani, yani kaja hapa sisi kuja kututimua. Haiwezekani akae na hao aone kama vile mbwa. Hao ndugu zako ujue.
We Pili, wewe Pili, kumbuka upo nyumbani kwangu na usizani unavyoongea ukajua unaniweza sana.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje?
Naomba ukiwa nyumbani kwangu ongea kistaarabu, naongea ueleweke.
Imetosha jamani. Mimi sijaita ili mje hapa mrushiane maneno, huyu aseme hivi, nimewaita nataka kuelewa. Asubuhi kitu gani kimetokea? Shida nini? Mnagombania nini? Ndicho nilichoitia hapa. Mimi sijaita mzozane zozane. Nifanyaje?
Kaka, huyu mwanamke wako huyu sio mwanamke. Kilichonileta hapa mimi, amempiga huyu mdogo wako, amemning'iniza, anataka kumkaba ni yake nini, anataka kumtoa roho.
Wefa wewe, nimekupiga?
Ndio umenipiga wifi.
Sasa kwa hiyo huyu chizi.
Kanipiga na akasema hivi familia yetu sisi maskini na wewe da Pili umerudisha hapa nyumbani kwa sababu mchafu.
Umeona eh? Umeona maneno ya mkeo, si ndio? Wewe unamwona kunizalilisha? Mimi mchafu nalala na wewe, nalala chumbani kwako. Hawa si wadogo zako hao. Ili nalo fala limekaa hata aliongei. Ongea ukweli paka we.
Inatosha, inatosha, inatosha. Baraka, nataka uniambie. Maana ndio unaishinda nao hapa, kitu gani kinaendelea?
Kaka, kiukweli mimi sifahamu chochote.
Ili kaa pumbavu ili uelewi chochote. Wewe ukumbuke umeniambia hampewi chakula, mnanyanyaswa mundani. Kwa hiyo mimi chizi, si ndio?
Kweli hatupi chakula.
We Baraka, humu ndani hamna chakula?
Ndio wifi, hautupi chakula.
Baraka, mimi humu ndani siwapi chakula.
Ndio, hauwapi chakula.
Ndio.
Kwani hawa watoto wadogo hawa watu wazima wanajielewa, unavyowafanyia wanajua. We mchawi, we mna roho mbaya wewe. Lo.
Mchoyo kama nini wifi?
Sawa, mimi siwapi chakula humu ndani. Si mmeamua na mmepanga njama zenu kuja kunidhalilisha? Sawa.
Wewe hebu rudi hapa. We Sauda. Rudi hapa wewe.
Haupigei kweli.
Kana ndugu zako. Umeona eh? Umeona kaka eh? Umeona mwanamke wako jinsi alivyokuwa? Aibu imemshika. Ukweli siku zote unauma na huo ndio huo.
Bwana kelele wewe.
Umeona eh?
Una mambo mengi.
Alafu wewe
Ili tulipumue leo hili. Jiangalie.
liangalie kama zezeta.
Mjanja mjanja.
Yaani wewe umekaa hapa mwanaume mzima unashinda kujitambulisha eh? Jiongeleze, ajitambulishe wewe mwanaume unakaa mnanyanyasa nyanyasa ilivyo kazo zote.
Kaka tutaolewa.
Ni kweli mke wangu, mimi nimekuelewa, lakini haukupaswa kususia kile kikao. Ulitakiwa ukae usikilize mpaka mwisho ili tuweze kupata mwafaka. Lakini wewe ukachukulia hasira, ukanyanyuka, ukaweza ukaondoka. Nikakuita ukakataa, bado unaondoka. Sasa haikuwa picha njema mbele yangu mimi na wadogo zangu.
Mimi naomba unisamehe sana mume wangu. Kiukweli nilishindwa kuhimili hasira zangu kwa sababu maneno aliyokuwa akizungumza dogo zako yalikuwa yakinichoma sana. Kwa hiyo nikaona bora niondoke tu ili pasitokee taharuki.
Mimi naomba unisamehe sana mke wangu, lakini Kwa nini uliweza kuyavumilia mambo yote yanayokuwa umesema mapema?
Mume wangu, kama unavyojua mimi ni mwanamke, wakati mwingine napaswa mimi kusimamia mambo mwenyewe, sio mpaka wewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu tu kuangalia kama nitaweza kuwaweka katika njia iliyo sahihi, lakini walikuwa hawanisikilizi kabisa. Kwa hiyo mpaka akatokea aliyotokea, ila yote ni kwa sababu tu sikutaka yani ifikie mpaka wewe uyajue yote hayo. Lakini kuhusu leo, mume wangu, kikweli nimeumia sana kweli, ya kufikia hatua ndugu zako wanasema mimi namnyima chakula. Mume wangu, mimi naweza kumnyima Baraka chakula?
Hapana.
Yaani Baraka anaongea kwenye kikao kabisa kwamba shemeji ananyima chakula, mimi nimnyime Fau chakula? Ni mangapi nimewasaidia ndugu zako? Chakula hichi chakula tu mtu akaenda uani kujisaidia, kweli naweza kumnyima mtu? Kikweli wameniumiza sana.
Nisamehe sana mke wangu, mimi naujua moyo wako. Lakini hili swala la Fau la kuingiza mwanaume kwenye nyumba yangu sitaweza kulifumbia macho. Lazima nitafanyia kitu na nitalifanyia maamuzi ambayo ni magumu.
Ila angalia, usije ukachukua maamuzi ambayo yatawasababisha waishi kwa shida.
Hapana, sitajali kuhusu hilo.
Maji hamna.
Hawakuuzwa kwako.
Wapuuze ndugu zako wewe.
Sasa sikia, mimi nataka watu waondoke. Umenielewa? Ukawaambie kila mmoja aondoke. Kama huyo mkubwa, jana nimemtafuta mumewe sijapata taarifa yoyote. Kwa arudi kwa mumewe. Na huyu Fau kama ataendelea na maneno yake hii nyumba itamshinda. Hapa itabidi aondoke. Umenielewa?
Mume wangu, mbona unapenda kuchukua maamuzi ya kuropoka? Mimi yale yote yaliyotokea jana nishayasamehe. Yaani nishayafuta kabisa kwenye kichwa changu. Kuhusu ndugu yako wewe, dada yako mkubwa, wewe mwache akae humo, atakapojisikia ataondoka mwenyewe. Lakini sio wewe umfukuze.
Wewe unaogopa?
Aka, mimi siogopi.
Sasa kama unaogopa mimi naenda. Wako wapi kwanza?
Wapo huko nje.
Mimi mwenyewe naenda kuwatimua.
Mume wangu usifanye hivyo.
Ah, ni Fau.
Mume wangu.
Pili.